Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Bwana, jambo ambalo tumeliona bwana ni kwamba kuna list hapa ya takwimu the way ambavyo wasanii wanavyofanya vizuri katika platform tofauti tofauti, na tumeangalia bwana, hapa tunazungumzia platform ya YouTube kwa wiki iliyopita. Imetoka listi ya wasanii 10 ambao wamepata views wengi na muda ambao wamekaa kwenye top trending songs hapa Tanzania. Kwa hapa kuna wasanii 10 wa Kitanzania ambao wamefanya vizuri zaidi YouTube na jumla ya views kwa wiki moja tu wamepata views wangapi, hususan tunazungumzia last week ambayo imepita. So hapa kuna list ya watu wasanii 10 wa kibongo, na hii imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana. Tumecheki katika platform tofauti tofauti, tumecheki katika page tofauti tofauti, tumekuta watu wengi sana wameripoti kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili pia ya kukupa full detail kuhusiana na the way ambavyo wasanii wetu hapa Tanzania walivyoperform kwa wiki iliyopita huko YouTube. So nataka nianze kwa countdown list kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Bwana, so kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So tukirudi kwenye point ni kwamba tukianza na namba 10 hapa bwana, moja kwa moja tutakutana na Rayvanny Vanny Boy. Yeye Rayvanny bwana ni kwamba wiki iliyopita alikuwa namba 7, lakini wiki hii amekuwa namba 10, na kwa wiki amekaa kwenye chati, amekaa kwenye top trending, ameshaingia kwenye trending chart za YouTube mara 400. Na pia vile vile ni kwamba huyu Rayvanny yeye kwa wiki hii amepata views 303,573. Hao ndo views ambao Rayvanny amewapata ni 303,000, 573,000, 573,000, sorry, hivyo ndivyo hali ilivyo. Lakini pia namba 9, huyu ni msanii chipukizi bwana. Huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wameachia kazi hivi karibuni, na hii sio kazi yake ya kwanza, lakini hii hapa imepata mafanikio makubwa sana. Ni kijana ambaye yuko chini ya udhamini wa Babu Tale. Babu Tale ndiye ambaye anamlea huyu kijana, lakini pia vile vile ndo mtu ambaye anamsomesha, na kwa ushauri tu ni kwamba huyu kijana yeye alikuwa anataka pursue music, afanye mziki kama ndo kazi yake, lakini kwa kitu ambacho amekutana na watu ambao wana uelewa mkubwa, wakampa ushauri kwanza, wakataka kwanza wamsomeshe, then akishamaliza shule basi moja kwa moja watampatia nafasi ya kufanya kazi ya mziki. Huyu anaitwa Founder TZ, ambapo hivi karibuni bwana ameachia ngoma ambayo imetrend na amekuwa kama ameingia kwenye trending miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Bongo. Kwa hiyo kwa this week bwana huyu Founder yuko namba 9 on trending, na kutokana na views ambao amewapata amekuja on top of Rayvanny. Founder yeye bwana ameingia last week hakuwepo kabisa katika trending yoyote, lakini amesha trend kwa takribani wiki 36 huko YouTube. Lakini pia vile vile huyo Founder yeye amepata views wiki hii, amepata views 321,315. Ukija namba 8, huyu hapa si mwingine bali ni Billnass. Billnass bwana tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii wazuri tu wa hip hop. Yeye Billnass bwana wiki iliyopita alikuwa namba 67 huko, lakini wiki hii amekuja yuko namba 8 na ameshaingia trending. Ukijumlisha wiki zote ambazo amesha kuingia trending ni wiki 249, na wiki hii hapa amepata views 345,312. Namba 7 ni Jay Melody. Of course huyu ni msanii mzuri sana, tunafahamu kwamba ameachia album ambayo album yake inaitwa Therapy, ni moja kati ya album kali sana, inafanya vizuri katika platform tofauti tofauti mpaka TikTok. Umeona bwana. So yeye Jay Melody last week alikuwa namba 5 on trending, lakini wiki hii hapa ameshuka mpaka namba 7, ameshuka nafasi 2. Na Jay Melody yeye bwana amesha trendi, ameingia kwenye chati kwa wiki 89, lakini pia vile vile kwa wiki hii hapa amepata views 368,752. Umeona bwana, huyo ni Jay Melody. Alafu kuna namba 6 hapa, huyu si mwingine bali ni Jux. Jux bwana wiki iliyopita alikuwa yuko namba 9, kwa hiyo amepanda juu nafasi 3. Na yeye ameshaingia kwenye trending, yani kwenye trending ungehesabu wiki ambazo ameingia kwenye trending, Jux yeye ameingia wiki 390 na 390, na wiki hii Jux amevuta views 512,841. Huyo ni Jux. Namba 5, huyu hapa bwana si mwingine bali ni Mbosso Khan kutoka WCB.
Mbosso bwana yeye amekamata nafasi ya 5, ambapo kwa wiki hii hapa Mbosso yeye bwana amepata wiki hii amekuwa namba 5, amepanda nafasi moja kwa sababu wiki iliyopita alikuwa namba 6 na ameshaingia kwenye trending wiki 324 ukijumlisha katika career yake yani. Mbosso amesha kuingia on trending ukijumlisha wiki ambazo ameingia kwenye trending ni 324, na wiki hii hapa amepata views 567,514. Alafu namba 4 ni Marioo. Marioo ameshuka nafasi moja kwa sababu last week alikuwa namba 3, wiki hii hapa amekuwa namba 4. Alafu Marioo ameshaingia kwenye trending wiki 292 na wiki hii hapa amepata views 595,494. Alafu tukija kwenye namba 3, huyu hapa si mwingine bali ni Zuhura kutoka WCB, namzungumzia Zuchu. Zuchu yeye amepanda nafasi moja, sasa hivi yuko namba 3 kwa wasanii ambao wanafanya vizuri huko YouTube kwa kila wiki, yeye yuko namba 3. Maana last week alikuwa namba 4. Ameshaingia on trending wiki 216 na this week amepata views 717,123. Namba 2 ni Diamond Platnumz. Diamond yeye bwana amestick, alikuwa hapo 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 hata wiki iliyopita alikuwa namba 2, na ameshaingia on trending kwa wiki 403 na wiki hii hapa amepata views 760,369. Huyo ni Diamond Platnumz. Na namba 1 ni Harmonize Konde Boy. Yeye amestick hapo hapo, hata last week pia alikuwa namba 1. Kwa wiki ambazo ameingia trending huko YouTube ni wiki 401 na this week amepata views 820,952. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hiyo ndo chart ambayo tumekutana nayo kuhusiana na wasanii the way ambavyo wameperform kwa kila wiki na kwa wiki hii hapa. Na Harmonize mwenyewe pia ameposti kuhusiana na mafanikio hayo, ameposti na picha kadhaa katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia vile vile pale chini katika caption bwana Konde bwana ameweka caption ila Harmonize, yani ana glorify ile comment ambayo wadau wengi sana wamekuwa wakikutana nayo huko mitandaoni katika page tofauti tofauti. Tumezoea sasa hivi bwana, kila unapopita unakutana na hiyo comment ambayo inaandikwa ila Harmonize, which means kwamba bwana yeye mwenyewe pia naona kama vile ameiaccept, ameikubali na ameitumia kama caption katika posti ambazo ameziposti hivi karibuni baada ya mafanikio hayo ya wiki hii hapa, ikiwa ni wiki ya pili mfululizo Harmonize akiwa anaongoza kwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwa kila wiki na kupata views wengi zaidi. Umeona bwana, hiyo ni list ya YouTube au vipi bwana? So hapa kuna page hapa zimeripoti kuhusiana na hii listi, ambapo hapa kuna page imeandika kwamba bwana, kutoka katika orodha ya wiki inayojumuisha kipindi cha Mei 31 hadi Juni 6 ya wasanii waliofuatiliwa zaidi huko YouTube, Harmonize anashikilia nafasi ya kwanza akiwa na watazamaji 820,000, huku akifuatiwa na Diamond Platnumz aliyepata watazamaji 760,000 na Zuchu akiwa ni nafasi ya tatu akiwa na watazamaji 717,000. Umeona bwana, so hiyo ndo weekly top artist huko YouTube. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, ndio tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.